Utata wa vifo vya marais wawili wa Marekani, ABRAHAM LINCOLIN na JOHN F. KENEDY. Mwandaji ni Benjamin Liatone, mimi ni Isaac Dixon. Karibu sana na hii ni Cha Kushangaza. Acha tukushangaze na makala hii. Hawa ni marais waliowahi kuiongoza Marekani kwa kipindi tofauti, lakini vifo vyao vimekuwa gumzo sana kutokana na mambo mengi na historia yao kufanana. ABRAHAM LINCOLIN alichaguliwa kuwa mbunge wa Congress mwaka 1846. JOHN F. KENEDY alichaguliwa kuwa mbunge wa Congress mwaka 1946, yaani tofauti ya miaka 100. Lincoln alichaguliwa kuwa rais wa Marekani mwaka 1861, naye Kennedy alichaguliwa kuwa rais wa Marekani mwaka 1961, yaani tofauti ya miaka 100, karne moja hiyo. Majina yao yote Lincoln na Kennedy yana herufi 7, hujagundua hicho. Lakini wote wakati wakiwa madarakani wake zao walifiwa na watoto, yaani kila mmoja mtoto wake alikufa. ABRAHAM LINCOLIN, katibu wake alikuwa anaitwa Kennedy, na Kennedy katibu wake alikuwa anaitwa Lincoln. Lincoln na Kennedy wote wawili waliuawa siku ya Ijumaa, na wote waliuawa kwa kupigwa risasi ya kichwa. Watu waliowasaidia Lincoln na Kennedy kufanikiwa wote walijulikana kwa majina ya Andrew Johnson. Andrew Johnson aliyemsaidia Lincoln alizaliwa mwaka 1808 na Andrew Johnson aliyemsaidia Kennedy alizaliwa mwaka 1908, yaani tofauti ya miaka 100. Wote wawili waliuawa na wauaji waliojulikana kwa majina yote matatu na majina yao yote yana herufi 15. John Walker Booth aliyemuua ABRAHAM LINCOLIN alizaliwa mwaka 1839 na Lee Harvey Oswald aliyemuua JOHN F. KENEDY alizaliwa mwaka 1939, yaani tofauti ya miaka 100. Wauaji wote wawili waliuawa punde walipotaka kutoroka baada ya kufanya mauaji ya marais hawa. ABRAHAM LINCOLIN aliuawa kwenye jengo la Ford linalomilikiwa na kampuni ya kutengeneza magari ya Ford. Kennedy yeye aliuliwa kwenye gari la Lincoln lililotengenezwa na kampuni ya Ford. Wiki moja kabla ya Lincoln kuuawa, alikuwa sehemu iliyokuwa inaitwa Monroe, Maryland. Na Kennedy wiki moja kabla hajauawa alikuwa na mwigizaji aliyeitwa Marilyn Monroe. Kuna baadhi ya maisha ya watu yamepangwa ili kuleta tukio fulani. I believe some lives are linked across a time ago. Hivyo pengine hata wewe maisha haya unayoishi yanafanana na ya maisha ya mtu aliyepita, au kama sivyo, basi kuna mtu atakuja kuishi maisha yanayofanana na yako. Ugumu upo katika kumjua ni nani ambaye aliishi au ataishi maisha kama yako. Mwandaji ni Benjamin Liatone. Jina langu ni Isaac Dixon. Usiache kusubscribe katika channel hii ya YouTube Cha Kushangaza, lakini pia unaweza ukatufuata katika mitandao ya kijamii @Chakushangaza. Unaweza pia ukanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram Isaac_Dixon_TZ.